Kitaifa. Rais Jakaya Kikwete leo ametunukiwa tuzo ya uongozi bora nchini, ikiwemo kusuluhisha migogoro katika baadhi ya nchi zilizoko ukanda wa Afrika Mashariki. Tujiunge na Kisa Mwaipiana kwa taarifa kamili.
Tuzo hizo zimetolewa na wataalamu wa utafiti katika masuala ya uongozi na shirika la East African Record Book kutoka nchini Uganda, ambapo walitoa tuzo hizo kwa Rais Kikwete baada ya kufanya utafiti na kuona namna ambavyo ameshiriki kikamilifu kuiongoza Tanzania kwa kipindi cha miaka 10 na kufanikiwa kudumisha amani ya nchi bila kutokea machafuko. Aidha, watafiti hao wamesema amani iliyopo Tanzania ni matokeo ya uongozi bora wa Rais Jakaya Kikwete pamoja na viongozi wengine waliomtangulia, huku wakikisifia Chama cha Mapinduzi CCM kwa sera zake za kisiasa ambazo pia zimechangia kuimarisha amani na utulivu nchini chini ya mwenyekiti wa chama hicho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
We all know that in the region, when we had a conflict in our neighbors, Kenya, we know that His Excellency did a great job in seeing that the Republic of Kenya returns to peace.
The CCM is one of the leading and crucial political parties in East Africa, with a clear policy and agenda on promoting sustainable peace and development of Tanzania as a country and the region as a whole.
I have been around Tanzania and I was astounded at the road network in Tanzania. We used to take 2-3 days to drive from Dar es Salaam to Mutukula into Uganda. When I went, I said, "Oh my God, are Tanzanians seeing this? Are they appreciating this?"
Kwa upande wake, Rais Jakaya Kikwete akipokea tuzo hizo amesema amani ya nchi imedumu nchini kutokana na uelewa wa Tanzania wa kuishi kwa umoja na upendo miongoni mwao, na ndio wao pekee walioiwezesha Tanzania kusifika kwa amani katika bara la Afrika na dunia nzima kwa ujumla.
Dialogue has been the key factor in maintaining the peace and helping us get out of some of those difficult moments when we differ with the opposition parties, when there are different moments between Christians and Muslims, between this group and that group. We sit here, we sit down and talk.
Michango yote hiyo wameiangalia wakagundua kwamba Rais Jakaya Mrisho Kikwete ametoa mchango mkubwa sana wa amani na usalama katika nchi zinazomzunguka kupita kiongozi mwingine yoyote. Ndio maana sasa wametoa tuzo hiyo African Book of Record.
Rais Jakaya Kikwete anakuwa rais wa pili kutunukiwa tuzo hizo za uongozi bora na shirika la utafiti katika nchi za Afrika Mashariki na Kati na kuingia katika kitabu cha kumbukumbu mara baada ya Rais Yoweri Museveni wa Uganda kupewa tuzo kama hizo. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.